Ko Tanga City Lodge ambapo kumefanyika pati moja la kijanja sana la Valentine Day party ambapo jana ilikuwa tarehe 14 lakini leo tarehe 15. Tuko na msanii kutoka Thinker Record, jamaa anaitwa Meko. Eh bwana brother, habari yako?
Fresh, nakwaje?
Fresh, uko poa?
Niko poa sana.
Mission nini?
Fresh fresh.
Naona kazi kazi.
Kazi kazi mzee.
Bwana, show ilikuwaje hapo ndani?
Show ilikuwa vizuri tu.
Sana.
Sana tu, mwamko wa watu wa Tanga ni mkubwa, tumepiga show nzuri, watu wamefurahia show na sisi tumeenjoy, kwa show ni nzuri.
Ni show yako ya ngapi toka mwaka 2019 ulivyoanza?
2019 hii ndio show yangu ya kwanza.
Lakini back day hapo nyuma
Back day ilikuwa nafanya shows.
za kutosha.
Zilikuwa za kutosha, ila nilivyojisajili na hii lebo ya Thinkers, kwa ikawa ni kukaa chini kupanga mambo yaende vizuri, then muingie kufanya biashara ya music. Kwa hiyo kuna kipindi tuli switch kidogo, sio kwamba tufanye show kwa sababu ni kwamba ilikuwa ndo tunatengeneza kazi. Kwa hiyo ndio hivyo, mwaka umeanza huu ni mwaka wa kuachia kazi, show za kutosha kama hivyo.
2019 ndio umeanza ngoma ambayo umeanza nayo Naweza Nkabeti. Kwa nini Naweza Nkabeti?
Ndio vitu ambavyo vipo kwenye trendi mwaka huu na mwaka uliopita. Kwa watu wanabeti sana. Kwa hiyo mimi beti yangu nimezungumzia kumbetia mwanamke ambaye nampenda. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sababu ni kitu kiko kwenye trendi, ndio mama nimeamua nikiimbe.
Kila msanii anakuwa na ndoto au malengo ambayo anajipangia, kwa ukiachia mbali management kukaa nayo, lakini wewe mwenyewe unaweza kusema kwamba ukaishawishi management yako kwamba kila mwaka una mpango wa kutoa nyimbo ngapi.
Kila mwaka nina mpango wa kutoa nyimbo nyingi, ila naisikiliza na management inavyosema. Malengo yangu ni makubwa sana kimziki, nataka kufikia level za kimataifa. Kwa hiyo najua kufikia level za kimataifa, mchawi ni kazi, kuachia kazi nyingi na kazi zenye utashi. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi ndio kitu ambacho nakiangalia sana.
Umesimama jukwaa moja leo na King wa Mavoko, mtu mwenye utajiri wa sauti, unajisikiaje? Namzungumzia Rich Mavoko.
Messi wa Bongo Flava kusimama kwenye jukwaa moja naye ni kitu cha maendeleo sana. Kwa hiyo hapo nyuma sikuwahi kusimama na mtu mmoja kwenye jukwaa moja, nimezoea tu kwenye majukwaa makubwa ambapo anakuja wasanii wengi, lakini leo nahisi ni kitu cha maendeleo kwa mwaka wangu, nafikiri nimeuanza vizuri. Kwa kwangu nakiona ni kitu cha maendeleo kabisa.
Meko upcoming, si ndio eh? Yani underground unasema. Neno moja kwa legend marehemu Godzilla.
Bwana, kwanza kwa watu wasiokuwa wanamfahamu Meko. Meko zamani alikuwa ninachana na michano ya Godzilla ilikuwa naielewa sana. Mimi mwenyewe nilikuwa mwanzo nachana, watu wananifananisha na Godzilla kwa watu wasiofahamu, na nikatoka kwenye style hizo. Kwa hiyo mtu ambaye aliniinspire kwa namna moja au nyingine ameondoka kweli, ni kitu kwanza ambacho sijaamini. Lakini ndio hivyo, maisha ni mpito. Kwa hiyo najua kilichotokea, tunataka Mungu amlaze mahali pema peponi.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki zako.
Mashabiki wangu nawaambia kwamba huu ndio mwaka tumeanza, kazi zinakuja nyingi, watoe support yao, kazi ni nzuri. Tumewasha Thinkers Music.
Asante sana kwa time yako mkubwa.
Asante bro.
Kukupenda ni hasara, umetenda mema, moyo unaleta pambara, unafanya nashindwa hema, mpaka nani wakangara, nayumba na kuchechema, ndoto za mzee Jangala, kesho pakuchedema. Mama unachotaka sema nitakupa sawa, penzi liwe shatatoa uwe mende shawa, kama nina ujapata nitakupa kahawa, na ile kashata utamu utapagawa, kama Ronaldo mcheko unanitesa hivyo, punguza basi japo kidogo, kama Davido nimefo mambo ado ado, usiandike mate ipo wino, yani ni kunyitia mashino, cheka tuone kidogo, kama Davido nimefo mambo ado ado, usiandike mate ipo wino, yani ni kujitia mashino, cheka tuone kajino tone juu ya kapo hii. Milele I see. Joy ya kapo hii. Milele I see.